Kwa hiyo leo tutaendelea na somo letu. Ile ilikuwa ni intro, haleluya. Niweze kupata pa kutokea. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ni miezi ya Kwaresma hii. Tunazungumza kitu kilichopo kwenye ulimwengu wa roho, geography inavyoenda. Haleluya. Kwa hiyo tutazungumza ule uthamani wa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ijumaa tulikuwa na somo, Jumanne tulikuwa na somo zuri sana. Na tulimuona Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu hata mimi huwa na rekodi. Haleluya. Baadaye najisikiliza nini ambacho Bwana amezungumza na sisi. Na napata kitu, najikuta nahamishwa. Haleluya. Tulizungumza kupitia kile kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Na tuliona mambo kadha wa kadha. Tuliona jinsi ambavyo Yesu alipita katika hali ngumu. Tukaanza na hatua ya kwanza. Ziko hatua 7 ambazo Yesu alipita kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Hatua ya kwanza tuliona pale Getsemane. Haleluya. Tulizungumza sana kwa kirefu na tukagundua kabisa ya kwamba kuna wakati lazima tukubali kupita. Unapopita ndipo utajua ya kwamba kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Tuliona kitabu cha Luka 22 na ule mstari wa 35, tulienda mpaka 66. Tuliona mambo mengi makubwa ambayo Yesu aliyafanya kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Alipokuwa akienda pale bustanini ilikuwa ni kawaida yake, na wanafunzi walizoea kwamba wanaenda bustanini kwa ajili ya maombi, lakini siku ile ilikuwa ni tofauti. Mwendo wa Yesu na wakati mwingine ulikuwa ni tofauti, kwa sababu wakati anaenda pale Getsemane, Biblia inasema aliwaambia wanafunzi wake kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Haleluya. Tukatafakari kwa nini Yesu alisema wakeshe wakiomba wasije wakaingia majaribuni. Tukagundua ya kwamba kumbe maombi yanaweza kumsababisha mtu kumtenga na dhambi. Kumbe maombi yanaweza kumwezesha mtu kukaribia uovu. Ukiwa na maombi unaweza kumpata Mungu sana. Na Mungu anazungumza na mtu katika maombi. Haleluya. Mungu hawezi kuzungumza na mtu yuko huko amerangaranga tu haeleweki. Mungu anaangalia ni nani wakati huu ameumimina moyo wake mbele zangu. Akawapa amri, akawaalati ya kwamba usipokuwa na maombi mjaribu ni rahisi kuja kwako. Akawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Luka 22 kuanzia 35. Wale wanafunzi hawakumwelewa. Biblia inasema yeye akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Tukaona kwamba kumbe tunapoingia kwenye maombi, rafiki yako wakati huo hana sababu na wewe tena. Tunapoingia mbele za Bwana, unatakiwa uingie kama wewe. Hata kama umekaa naye pembeni, atakiwi kubuguzi uhuru wako wa kumwabudu Mungu wako. Haleluya. Wewe mwambie kabisa, achana na mimi. Ukiona kwamba ni mwongeaji, ukija na rafiki yako usikae naye kwenye kiti. Wewe ama kiti, mia kiti kingine. Haleluya. Na utamwona Mungu kuanzia hapo. Haleluya. Kwa hiyo alijitenga, Kabisa. Hili jaribu alimuhusu Meggy, hili jaribu alimuhusu Jesta, hili jaribu alimuhusu Ana, hili jaribu linanihusu mimi. Ana hawezi kubeba jaribu langu kwa sababu hajui ninayoyapitia. Hata kama ni rafiki yangu nilimweleza, hajui moyo wangu ndani yangu kukoje. Haleluya. Yesu akapiga magoti akaomba sana. Biblia inasema akashuka malaika kutoka mbinguni, akashuka pale kwenye ile bustani akamtia nguvu. Haleluya. Kamuona Bwana kwa kiwango cha tofauti. Tukagundua siri. Siri iko kwenye neno. Haleluya. Kumbe tunaweza kuomba, lakini kuna mtu ambaye anatutia nguvu. Peke yako huwezi, unamhitaji mtu wa kukupush. Haleluya. Yule malaika nikasema kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hayupo, yule alikuja kama Roho Mtakatifu kumsaidia Yesu kile ambacho alikuwa anataka kupitia, akajaribu kumsaidia. Haleluya. Yesu akaendelea kuomba. Inasema hari yake, machozi yake yalikuwa yakidondoka chini kama vile damu. Ilikuwa ni damu, sio kama vile. Haleluya. Ndio maana tunasema neno ni la muhimu sana. Ile damu ilipodondoka kwenye ardhi, tumezoea kumwimba hapa Mungu kwamba damu yako inanena mema kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu inatuokoa, damu ya Yesu inatusafisha, damu ya Yesu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Huu wimbo una maana. Ukijua maana ya huu wimbo, hautaimba kama jana, utaimba tofauti, kwa sababu utaimba katika roho, na ule wimbo utafanya kitu kwako. Kuna wakati Mungu anaweka wimbo kwa mtu kwa ajili ya kuleta faraja. Kuna wakati Mungu anaweka wimbo kwa mtu kwa ajili ya kumwepusha na jaribu. Haleluya. Mama mmoja alinihadisia, akasema siku moja mtoto wake alitumbukia chooni, ni mwalimu huyo mama. Wakati yuko darasani akawa anasikia midomo yake imekamatwa, anasikia nguvu za Mungu. Akataka aendelee lakini akashindwa, mikono inasheki. Akatoka akaingia chooni. Anakuambia nilinena kule chooni, nena hivyo katika maisha yangu. Sijui ni nini, lakini nanena tu kwa lugha na hakuna wa kunyamazisha na hakuna aliyekuja chooni. Haleluya. Anasema nilinena kama nusu saa, nikasikia amani, ile kiu ikaisha. Anasema akarudi darasani. Wakati yuko darasani anaendelea kufundisha wanafunzi, ghafla akaja mtu kutoka nyumbani mbio, akamwambia mwalimu, unajua kulitokea nyumbani mwako kitu cha hatari, binti yako alitumbukia chooni. Hehe, akushtuka kwa sababu kuna mtu alimtia nguvu, kuna maombi yalitangulia yakasababisha kumwelekeza kwamba hakuna dhara lolote. Ukisikia jambo la kiungu kwako, fanya, usipuuze hiyo sauti. Ukisikia wimbo unaimba ndani yako, imba. Yamkini kuna kitu cha huzuni kitakuja kwako kupitia ule wimbo, itaondoa. Yamkini mtoto wako anataka kugongwa gari, lakini kwa sababu ya ule wimbo unashangaa imepita. Haleluya. Mungu anatuokoa vitu vingine atuonyeshi tu. Ulikuwa gari likupitie, lakini kwa sababu umesimama na Mungu ukatii ile sauti, utashangaa ile ajali itakupita. Haleluya. Akaanza yule mama kusikiliza, hakuwa na hofu. Ndio akamwambia wakati mtoto ametumbukia chooni, bahati yule mtoto alielea tu kule, akapiga kelele, kuna mtu akasikia kama kuna kitu kinalia huko chini.
Ndo kuuliza wewe huku unafanya nini? Nimedumbukia. Katundu kenyewe ni kadogo, kutumbukia mtoto. Haleluya. Adui akikutafuta atakutafuta zote, lakini ukiwa na Mungu na Roho Mtakatifu atakusaidia. Haleluya. Yule mama akaambiwa tumefanikiwa kuvunja choo, tumemtoa binti, japo alikuwa amechafuka, ameungua kidogo, unajua kinyesi kinaunguza, lakini yuko salama, hana shida. Mama akamtukuza Bwana, akajua kabisa wakati naomba ndipo tukio linatokea. Sasa huyo mama mpaka leo anasema siwezi kumwacha Mungu wa Israeli, hata kama kwa uzuri au kwa ubaya, nitamwabudu Bwana, hata wanipige chochote, lakini Bwana ninayemjua aliyemwokoa mtoto wangu chooni, huyo ndiye Mungu ninayetakiwa kuambatana naye. Haleluya. Kuna vitu Mungu anaweza kufanya. Haleluya. Vitakuwa shuhuda kwenye maisha yako. Hakuna chochote cha Mungu unaweza kufanya kisiwe ushuhuda. Kila jambo la Mungu ni ushuhuda. Wewe kuwa hivyo ulivyo ni ushuhuda. Haleluya, ubarikiwe. Amen. Tunamuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Kwa hiyo Yesu akapiga magoti. Lile jasho lilipodondoka kwenye ardhi, kwa sababu damu ya Yesu ilinena mema kwenye maisha yetu. Ile neno tu ilinena mema, ina maana ilienda kuvunja lile agano au agizo au laana iliyotoka kwenye Mwanzo 3 ya kwamba wewe Adamu utakula kwa jasho na miiba na michongoma itakuchoma. Haleluya. Tunatamani kabisa kila mmoja ajue uthamani wa kile ulichonacho. Ukijua uthamani wa ulichonacho, utakipenda, utakithamini, utakilinda, utakihakikisha hakipati shida yoyote. Kwa hiyo ukimjua Mungu sana, utalinda Mungu alichokupa. Haleluya. Natamani mtu huyo uwe ni wewe. Usilie tena kwenye maisha yako, kwa sababu tayari damu ya Yesu ilishamwagika kwenye ardhi. Leo tunakaa kwenye viyoyozi, leo tunalima na majembe ya magari. Haleluya. Ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Ukimjua, ukimpata, umepata vyote, sio nusu. Haleluya. Kwa hiyo tuliona hiyo kazi ya damu ya Yesu pale Gethsemane. Haleluya. Na tukaona jinsi ambavyo walivyoanza kumshurutisha Yesu wakati Yesu anatoka Gethsemane. Biblia inasema Gethsemane. Gethsemane ni sehemu ya uchungu. Yawezekana unayoyapitia ni Gethsemane, lakini unapotoka Gethsemane, ukiwa Gethsemane rafiki zako wanakuacha. Ukiwa Gethsemane ndugu wa karibu anaweza kukuona haufai, lakini ukitoka Gethsemane kuna watu watakutafuta. Natamani watu wakutafute katika jina la Yesu. Utoke kwenye hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa sababu Yesu alishaingia Gethsemane. Sisi kazi yetu ni kupenya. Ubarikiwe. Haleluya. Kazi yetu sasa ni kupenya. Tunapita kirahisi kwa sababu tumegundua uthamani wa tulicho nacho. Haleluya. Hey, anatoka hivi Gethsemane, anashangaa Yuda anatokea, yuko na watu wameshika mienge wanamfuata Yesu. Haleluya. Yesu akawaangalia. Yuda alishawatonya kwamba mtakaye mbusu huyo ndiyo Yesu. Sasa mimi nikijiuliza kama wewe, hayo yote narudia kwa faida ya wasiokuwepo. Haleluya. Sio somo langu la leo. Ujue utamu uliokuwa siku ya Jumanne. Usikose semina hizi. Haleluya.
siku. Lakini adui zake kila wakimwangalia Petro wanaona sijui ndo Yesu, wakimwangalia Yohana sijui ndo huyu, sijui ndo huyu nani Peter sijui. Haleluya! Kwa sababu wamefanana. Wana wa Mungu, ukiwa uko ndani ya Kristo Yesu, unamfanana yeye. Unamfanana Yesu. Kwa sababu andiko limesema kwenye Mwanzo 1 ya kwamba na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haleluya. Sasa kama we ni sura ya Mungu, si umefanana naye? Ndio maana adui akija hapa atahangaika bure. Lakini tukimfanana Kristo tunaweza kufanya makubwa. Haijalishi uliokoka jana, haijalishi uliokoka juzi, haijalishi miezi 6 iliyopita, haijalishi miaka 15, lakini wote ni uniform kwa Yesu. Ni heri kuchagua jina lililo jema, jina ambalo linaloweza kukupeleka kwenye hatima yako, kuliko kubaki ukiwa unahangaika na vitu visivyoeleweka. Haleluya. Tumekuja kutafuta uso wa Mungu. Ndio maana nasema ukuja bure ibadani. Njoo na daftari, njoo na kalamu, utakotapo kitu kitakachokusaidia maisha yako yote. Lakini ukija hivi hivi huwezi kuelewa. Haleluya. Natamani Mungu atuinue tena katika jina la Yesu. Wakashangaa, hawamjui Yesu ni upi. Yuda akaja akambusu mwe. Hey. Nikauliza swali, je, busu linalokuja kwako kila wakati ni busu jema? Eh? Hey. Rafiki yako anaweza kukuchekea tu hapa, lakini huku ndani anakukatakata mapanga. Anakuchekea hapo, akitoka mtaa wa pili anaeleza mambo yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tuwe makini sana. Yuda alitembea na Yesu, alimjua Yesu vizuri sana, lakini wakati ulipofika wa shilingi alimkana Yesu. Ukimjua Yesu, pesa haina thamani kwako. Yuda wakati anambusu Yesu, Yesu alizungumza akamwambia, je, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Ile lilikuwa ni maumivu, lilikuwa ni panga kali lililopita kwa Yuda. Yuda hakufa kawaida. Yuda alikufa kwa maumivu makali. Haleluya. Kwa sababu alijua kabisa hili neno nililopewa ni hukumu kwenye maisha yangu. Kuna vitu unaweza ukafanya vikakugharimu. Haleluya. Naomba Mungu, kuna vitu viondoke kwako visikugharimu kabisa kwa jina la Yesu. Ni kweli unahitaji pesa, ni kweli unatamani vitu vizuri, jaribu kujinyima, jaribu kujicontrol, utamuona Mungu. Hakuna mwenye haki wa Mungu akaachwa. Huwezi kuniambia ukifanya umalaya ndio unaweza kuishi maisha mjini, lakini ukirudi kwa Yesu, kodi italipwa, maisha yako yataenda, utapata mume, utapata mke, na mke atakuwa wa faida, mume atakuwa wa Bwana, maisha yenu yatakuwa ni baraka tele. Heri kuchagua jina moja, jina Yesu Kristo lenye nguvu. Haleluya. Kuna nguvu. Haleluya. Mpaka semina iishe, naamini kabisa mtu akisikia Yesu Kristo ametamkwa, limetamkwa lijemedari ambalo linaweza kumshindia yote. Limetamka ubilionea kwenye maisha ya mtu mmoja. Limetamka ile hama unaitaka. Jina Yesu. Lazima upambane. Mwenye Roho Mtakatifu akisikia Yesu anatukanwa, we ngumi zitalika. We tukane Yesu wangu, chukua vyote, Yesu tu abaki hapa. Haleluya. Niachie huyu mwenye vyote.
Kwa sababu vinapatikana. Haleluya. Inawezekana. Mwambie jirani, inawezekana. Unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda akuchukua tena zile pesa. Biblia inasema alipolisikia lile neno lilichoma moyo wake, akachukua pesa akawarudishia, akasema sioni uthamani wa pesa kabisa. Mathalani nimempata Kristo Yesu kupitia neno aliloliweka kwa. Sasa hizi pesa hazina thamani tena. Natamani maisha yako sio upende pesa. Hitaji pesa ili ziweze kukidhi mahitaji yako. Ukipenda pesa zitakupeleka ulimwenguni. Haleluya. Pesa tuzihitaji ili zifanye mapenzi ya Mungu. Ukiwa na pesa za Mungu utamjengea Mungu hekalu. Tukitamka nguzo, mtu atashika nguzo 10 aseme hizi nguzo ndio msingi wa maisha ya familia yangu, ndio msingi wa maisha yangu ya kesho. Haleluya. Tunahitaji kuinuka, tupande viwango. Haleluya. Leo tutaenda damu ya pili. Haleluya. Ya pili na ya tatu tutaizungumza. Nifungulie Yohana 19. Yohana 19 na ule mstari wa kwanza, tuanze hapo. Karibu. Alipopigwa mijeledi na alivyovishwa taji ya miiba, tutaangalia hizo.
Ndiyo. Amen.
Karibu.
Yohana 19 mstari wa kwanza. Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu
Ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi,
akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba
na askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani.
wakamtia kichwani.
Weka kwanza koma. Haleluya. Nataka tuone hapo Yesu alipigwa mijeledi. Pilato hakutaka, lakini ili andiko litimie ilimpasa Yesu apigwe viboko. Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumeponywa.
Amen.
Kwa kupigwa kwake. Haleluya.
Amen.
Leo ulimwengu umeteseka sana, lakini ni kwa sababu kuna mtu hakujua uthamani wa damu ya Yesu.
Kabisa.
Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumekombolewa.
Amen.
Ndio maana leo huoni watu wakizalilishwa ovyo. Zamani ilimpasa mtu mmoja kutolewa Pasaka, lakini baada ya kutolewa yule muhusika ambaye ni Kristo Yesu, hakuna tena mtu mmoja kutolewa kafara kwa ajili ya ulimwengu.
Amen.
Yesu alishatolewa kafara kwa sababu yetu.
Na Amen.
Haleluya. Wakasokota taji ya miiba wakamvika Yesu. Ilimpasa Yesu aondoe zile laana zote za Torati kwa ajili ya kutusafisha sisi na kututoa kwenye hayo mateso. Leo tungepita pagumu sana.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Akavikwa taji ya miiba, na miiba na michongoma itakuchoma, ili damu ilete uthamani kwenye maisha yetu.
Miiba. Amen.
Ilipasa ile damu ya Yesu ikavunja ile nguvu ya laana iliyotamka kwenye Mwanzo 3 ya kwamba miiba kupitia damu ya Yesu, ule mwiba uingie kwenye mwili wa Yesu ili damu itoke iondoe ile laana iliyotamkwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu lazima tuvitambue kama watu wa Mungu. Tunasoma Biblia kila siku, lakini heri kufanywa kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi mwenye hekima anaelewa.
Kabisa.
Mwanafunzi mwenye daftari na kalamu anaelewa. Mwanafunzi aliyekuja na Biblia anajua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alisababisha zamani. Leo tutaimba damu ya Yesu ilinena mema tukimaanisha kupitia damu ya Yesu alipochomwa mwiba akavishwa ile taji. Leo hakuna taji yoyote ambayo itakuja kwako ya kusababisha mateso kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa sababu tayari Kristo alishalipa gharama.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Pilato mwenyewe alipovishwa Yesu mwenyewe alikuwa bado ana huzuni, lakini ilimpasa mwanaume atolewe kwa ajili ya Meggy. Hehe.
Wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau,
Wakamvisha vazi la zambarau. Ehe.
wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje, akamwambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa karibia na Pasaka, hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia ndani ya Pretoria. Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu alivunja mpaka. Pilato alipotoka akasema, mtu huyu mbona amemleta kwangu tena? Akasema huyu anatuuzi, tunataka asulubishwe. Pilato akamchukua Yesu akaingia naye ndani. Wale waliomshtaki walibaki nje. Yote yaliyokuwa yanatendeka yalitendeka ndani. Haleluya. Ndio pale walipomdhihaki Yesu, wakamvua vazi, wakamvika vazi la heshima. Yesu alivuliwa vazi ambalo limekaa kwako, vazi la umalaya, vazi la ukahaba, vazi lisilofaa. Yesu alivuliwa. Eleweni sasa, haleluya, kwamba Yesu Kristo ana uthamani kiasi gani kwenye maisha yetu. Haleluya. Kila vazi ambalo uliwahi kuvikwa wewe, vazi la jina, yeye tayari alishavuliwa akavikwa vazi la zambarau la heshima, alafu akampiga makofi. Wewe uliyedharaulika, Yesu ameshakukomboa, ameshakutoa kwenye hiyo laana. Haleluya. Na wewe unaoniangalia hapo kwenye TV yako ya kwamba Yesu alishapigwa kofi kwa ajili yako. Usijidharau. Ni wakati kuinuka tena, ni wakati wa kuangalia msalaba, maana ni asili ya wema wote. Yesu akasema imekwisha. Haleluya.
Amen.
Wakamsukuma sukuma, wakampiga makofi. Leo unateseka nini?
Oh.
Ukiwa na Yesu, hizi dharau haziwezi kuwa kwako. Ukimpata Yesu, hakuna mtu yote atakuonea, kwa sababu kuna kitu ndani yako ambacho kinakupa ushindi. Kuna kitu ndani yako kinaweza kukushindia hatua yako. Haleluya.
Amina.
Hey.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevalia ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
Hey.
Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu."
Hey.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake." Wayahudi wakamjibu, "Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu." Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile Pretorio, akamwambia Yesu, wewe umetokapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, "Husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kufungua nami nina mamlaka ya kusulubisha?"
Weka koma hapo hapo pazuri. Haleluya.
Haleluya. Pilato akatoka nje na Yesu akawaambia, mimi binafsi nimejaribu kukaa na huyu mtu lakini sioni kosa kwake. Wale watu wakakaza wakasema asulubiwe. Haleluya.
Amen.
Pilato aliposikia hizo sauti za watu aliogopa, akarudi tena ndani na Yesu akaanza kumhoji upya, kwani wewe umetoka wapi? Haleluya. Ukiwa na Yesu adui yako lazima aogope. Ukiwa na nguvu ndani ya kinywa chako adui atatetemeka. Pilato hakuwa jasiri kwa Yesu, na ndio maana alikuwa kimhojioji tu, lakini ndani yake anashuhudiwa kabisa ya kwamba huyu mtu hana hatia kabisa. Haleluya.
Amina.
Pilato anajigamba, hajajua ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Pilato akamwambia, mimi hapa nina uwezo wa kukuhukumu na nina uwezo wa kukuachilia mahali hapa. Na Pilato alikuwa na huo uwezo. Elewa hapo.
Amen.
Yesu alikuwa na uwezo kabisa, na Pilato alikuwa na uwezo kabisa wa kumtoa Yesu. Na Pilato nia yake kubwa ilikuwa ni kumtoa Yesu asisulubiwe. Lakini kwa sababu ya nguvu ya watu waliokuzunguka wanakutamkaje? Haleluya. Ilimpasa Yesu asulubiwe tu.
Amen.
Pilato anajaribu kumtetea lakini anashindwa. Akasema, mimi unavyoniona nina uwezo. Yesu akajibuje?
Yesu akamjibu, wewe.
Hapo ndio nataka usikilize.
Amen.
Saa zote Yesu akujibu, lakini kwenye hili la yeye kuwa mfalme Yesu alijibu. Alijibu.
Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Haleluya. Yesu anaanza kutetea ufalme wake.
Aha.
Anasema kama ungelikuwa wewe una uwezo, kama ungekuwa wewe una mamlaka, basi hata hii mamlaka ulionayo imetoka juu. Ukiwa na Mungu, ukiwa na Yesu, hautazungumza ya kwako tu. Utajikuta unazungumza mambo katika ufalme wa Mungu. Yaani mtajikuta tu rafiki akikutembelea anatamani kuongea habari zake alizokuja nazo za umbea, lakini akikukuta wewe uko katika roho atashangaa maneno yako na maneno yake yanapingana.
Hapo
Lazima atakusikiliza kwa sababu kuna kitu utaanzia hapo cha kiungu.
kabisa.
Yesu akajibuje? Anza.
Akasema hivi, Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama isingepewa kutoka juu.
Napenda
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Haleluya. Yeye aliyonileta hapa kunishtaki kwako, yeye ana dhambi kubwa, kwa sababu mimi lazima nife tu.
Kabisa.
Wewe hauna mamlaka yoyote ya kuzuia hili. Najua una mamlaka ya kunitoa hapa, lakini kwa sababu kuna mamlaka kutoka juu ambayo imenikubali mimi kumwokoa Mzee Veda, kumwokoa Mzee Vedastus kutoka kwenye dhambi, ilipasa nife.
Kabisa.
Haleluya.
Amina. Na tangu hapo Pilato akafuta Biblia inasema hivi, na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua,
Umeona?
lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali palipoitwa Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabatha.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Tazama mfalme wenu. Pilato anatoa neno la kinabii kwa watu. Tazameni mfalme wenu. Ehe.
Basi wale wakapiga kelele,
Wakapiga kelele, muondoe hapa.
mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Ehe.
Pilato akawaambia, je, msulubishe mfalme wenu, mkuu wa makuhani?
Tumsulubishe huyu mfalme wenu ambaye ni mkuu wa makuhani wote ambao wanahudumu kwenye madhabahu zake. Tumsulubishe. Ehe.
Wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Eh. Ehe.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali palipoitwa fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Haleluya. Nisikilize vizuri ili nimalize. Muda wetu sio rafiki, japo neno linatupa raha. Haleluya.
Sana.
Biblia inasema Pilato akamtoa Yesu akasema, mtazameni mfalme wenu, kwa sababu tayari Yesu alishauvua ufalme, akauvaa tabia ya Magdalena, akavaa tabia ya Adamu, akavaa tabia ya princess, akaivaa.
Ndio.
Pale walikuwa wanamuona Megi ambaye ni mwizi, Megi ambaye ni mjambazi, Megi ambaye haelewi, Megi ambaye ni mkorofi, tabia zote mbaya za umalaya. Megi ili aweze kutoka hapo, Yesu alizibeba zote. Ndio maana walikuwa na uwezo wa kumpiga. Haleluya. Walikuwa wanampiga kama mwizi. Mwizi mtu akimuona hamuonei huruma.
Kabisa.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Mwizi yani ni zaidi ya mwizi. Kuna vitu vinatendeka kwenye ulimwengu. Si tunaona mwizi ni mbaya, lakini kuna uwizi zaidi ya uwizi. Haleluya.
Amen.
Akasema, mtazameni mfalme wenu. Wale watu wakapaza sauti zao zikashinda. Ikabidi Pilato akae ahukumu. Akasema, mimi mwenyewe sioni hatia kwa mtu huyu. Sasa tumfungulie nani? Yesu ambaye ni mfalme. Wakasema, tumtaki huyo, tunataka umtoe Baraba ambaye ni jambazi mkuu, mnyang'anyi, mtu mbakaji. Wakamtoa Baraba, Yesu akaingizwa kwenye hukumu kwa sababu ya mimi na wewe, ili leo tuokolewe, ili leo tufunguliwe, ili leo tuwe huru, ili leo tutembee tukiwa na raha zetu, ili leo tumwabudu katika roho na kweli, ili tuingie patakatifu wenyewe.
Hallelujah. Amen. Jesus. Amina.
Wewe unawaza Yesu asingeteswa, leo kungekuwa na pazia hapa, mngekaa kule, kuhani ndo anawaletea taarifa.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu leo tunaweza kuingia patakatifu. Leo tunaweza kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Nampenda Yesu kwa sababu alimwambia yule mama wa Luka 4, akamwambia, mama, hautaabudu tena kwenye ule mlima, bali utaniabudu mimi katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Hey, kumbe ukimwona Yesu kuna badiliko. Yule mwanamke alijua kabisa hichi kisima chenyewe cha baba yetu Ibrahimu.
Hapo.
Akamwambia, hujui Ibrahimu mwenyewe alikijenga kwa ajili yangu mimi. Lakini leo kwa neno hili yule mwanamke alibadilika. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kufanya mapinduzi kwenye ndoa yako.
Kabisa. Kabisa.
Inaweza kufanya mapinduzi kwa huyo mtoto jeuri.
Point.
Inaweza kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu wako. Damu ya Yesu inaweza kukushindia vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote.
Yote.
Yesu, Pilato akamtoa Yesu kwa wale, akasema haya, msulubisheni mfalme wenu. Wakapiga kelele. Haleluya. Wakati wamemtoa Yesu, kuna kitu hapo
Mstari wa 19. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu.
Juu.
Turudi juu. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile Pretorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kufungua nami nina mamlaka ya kusulubisha? Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Yes.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mkononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga kelele wakisema, ukimfungua huyu wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kile kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wakapiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, mumsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Basi ndipo alipomtoa mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali palipoitwa fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye.
Hapo, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Yesu pamoja na yote hayo alisulubiwa na watu wawili pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Hao watu wawili walikuwa ni nani? Njoo Ana, njoo na Jesta. Haleluya. Yesu, tunaposema damu ya Yesu inanena mema, nisikilize kwa makini, tuko darasani. Wewe uko wapi? Njoo. Haleluya. Walimsulubisha Yesu wakiwa watu wawili pia pamoja na Yesu katikati. Huyu ni wa huku kushoto na huyu ni wa kulia. Wote wana dhambi zao na wote wana makosa yao, lakini huyu wa katikati yeye amebeba yote pamoja na la huyu na la huyu.
Hapo.
Haleluya. Kwa nini Yesu aliteswa na hawa watu wakati Pasaka ilimpasa mtu mmoja tu afe kwa ajili ya ulimwengu? Ilimpasa mtu mmoja tu afe kwa ajili ya ile damu. Haleluya. Lakini kwa Yesu ilikuwa tofauti. Ni kwa ajili ya kitu kimoja. Kuna nuru, kuna giza. Ili mwanadamu ajue ya kwamba mimi ni Mungu mwenye uwezo na kwamba nimekufa kweli kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Nimemkomboa mwanadamu kwa thamani ya ajabu sana. Haikujalisha mateso yangu, lakini ili giza liondoke na hii nuru irudi iendelee kwa huyu, ilimpasa Yesu afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu mwenye dhambi. Mwanadamu amepewa uchaguzi, achague mema au mabaya. Haleluya. Ndio maana ya huyu ni uchaguzi wa mwanadamu, achague mwenyewe jema au baya.
Amina.
Ndio maana huyu jambazi mfano alitamka akasema, Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako.
Hapo.
Huyu alichagua jema, lakini kuna jambazi sugu aliyeamua kufa na dhambi zake. Lakini na huyu angeliamua kubadilika, angechukuliwa pamoja na Yesu. Haleluya.
Amen.
Huyu akajibu akasema, wewe hana lolote huyo. Huyu pia ana dhambi kama sisi. Haleluya. Huyu akaanza kumtetea, akasema ungejua huyu hawezi kuwa mwenye dhambi, sisi ndio wabaya. Huyu akamwambia, laiti kama angekuwa ni mwana wa Mungu, ondoka hapo sasa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kutufundisha kupitia neno lake. Haleluya. Ya kwamba alisulubiwa na watu wawili kwa sababu kila mwanadamu anao uchaguzi wake.
Amina. Ndio. Ndio.
Uchague mema au uchague maovu, uchague jehanamu au uchague kwenye ufalme wa mbinguni. Wewe una uchaguzi wako mwenyewe na kila mmoja anajijua. Hapa tukisema tufunge macho, kila mtu ajijaji. Kila mtu anajua anakoelekea.
Kabisa.
Uongo uongo?
Kweli.
Mzee Veda. Kweli.
Kabisa.
Kila mmoja anajua. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tunahitaji kurudi kwa Yesu. Tunahitaji tuchague jina moja tu ambalo ni Yesu Kristo, ambaye alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyetuokoa akatutoa utumwani, akatuhamisha, akatupeleka kwa Mungu lake.
Amen.
Hata alipokuwepo akasema, siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi mtakuwa ni rafiki zangu, kwa sababu rafiki anaweza akashare na mwenzie jambo zuri.
Kabisa. Amen. Kabisa.
Na alipokuwa amepaa akamwambia Mariamu, si rafiki tena, bali nyinyi ni ndugu zangu.
Ndio.
Ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ndiko ninakotangulia, mtanikuta kule nikiandalia makao. Ni uchaguzi wako kuchagua. Haleluya.
Amina.
Kanisa, chagua Kristo Yesu.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.